Katika makombe manne ambayo Yanga wameshiriki msimu huu, wameshafanikiwa kutwaa mawili, wakilikosa lile la Kagame lililonyakuliwa na Azam, huku kombe la Shirikisho Afrika likiwa bado mikononi mwao. Ili Yanga iweze kutwaa kombe hilo la Afrika ni lazima ipite salama mikononi mwa TP Mazembe.
Naamini Mazembe timu kubwa na sisi timu kubwa. Kinachobaki ni uwanjani.
Mashindano yale ni magumu kwa sababu tumeshaona, tumecheza ile mechi za awali, lakini tunaenda kwenye hatua ngumu sana. Kikubwa ni kujipanga na mwisho wa hii mechi ndio maandalizi yanaanza mapema. Hii ni zawadi kubwa kwanza ushindi wa leo kwa wapenzi wetu ambao kila wakati walikuwa wametaka kuona tunawafunga Azam. Na muda mrefu kwenye ligi tulikuwa tukitoka toka sare. Kwa hiyo tumewapa zawadi ya kumalizia ligi na kuchukua kombe, kisha tujiandae vizuri kwa mashindano yajayo ya Confederation.
Mtandao wa CAF Online umenukuu kauli za baadhi ya viongozi wa timu zinazokutana na Yanga katika kundi A. Frederick Kitengie, meneja wa TP Mazembe, amesema kundi lao ni zuri kwa sababu wanaanzia nyumbani dhidi ya Medeama ya Ghana, kisha watawalika Yanga ya Tanzania, hivyo wana imani ya kufuzu kwa nusu fainali na kuchukua ubingwa ili kuwapa raha mashabiki wao. James Iselfi, mkurugenzi wa Medeama ya Ghana, naye amesema watu wengi wana mashaka na uwezo wao. Hata mwanzo walipopangwa na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, wengi waliwabeza, lakini wakaibuka na ushindi. James amejitamba kuwa Mazembe ya sasa si nzuri kama ya zamani, na Mo Bejaia ya Algeria iliwafunga Wagana wenzao Ashanti Gold, hivyo wanajipanga kulipa kisasi. Na kuhusu timu ya Yanga, amesema timu hiyo sasa inafundishwa na kocha wao wa zamani, yani Hans van der Pluijm, hivyo anaamini na anadhani kuwa mechi hiyo itakuwa yenye kuvutia. Katika nukuu zote zilizotolewa na viongozi hao wa timu pinzani dhidi ya Yanga, hakuna hata nukuu moja inayoitaja Yanga kama timu tishio katika kundi hilo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.